Pablo hatari aongeza kocha mzungu. Ni yupi huyo? Hebu twende sawa. Ni kwamba kikosi cha Simba kilichokuwa uwanjani mjini Niamey nchini Niger usiku wa Februari 20 ilipokuwa ikimalizana na US Gendarmerie kujiandaa na kuanza safari kuifuata RS Berkane ya Morocco, huku kocha mkuu wake Pablo Franco akimleta fundi mpya. Mbali na kuleta fundi mpya kutoka Hispania anajua soka la tic-tac kama linalopigwa pale Manchester City ya Pep Guardiola, lakini kocha huyo ameanza mapema kuisoma RS Berkane ya Morocco watakaovana nayo Jumapili hii katika mfululizo wa mechi za makundi ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Tuanzie hapa. Kocha Pablo amependekeza kuboreshwa kwa benchi la ufundi la kikosi hicho kwa kuongeza nguvu ya makocha wengine wawili watakaofanya kazi kwenye maeneo mbalimbali. Kocha huyo kwanza ametaka aletwe kocha msaidizi mwingine, pia akipendekeza mkurugenzi wa michezo wa kuja kuongeza nguvu kikosi ni pamoja na timu za vijana na ile ya wanawake ya Simba Queens. Na habari za uhakika kutoka ndani ya Simba ambazo gazeti la Mwanaspoti limeweza kuthibitisha ni kwamba katika eneo la mkurugenzi wa michezo Pablo amependekeza Arno Buitenweg aliyewahi kufundisha kazi katika timu mbalimbali kwa nafasi tofauti. Mtaalamu huyo aliyebobea kwenye soka la vijana anatajwa ni fundi wa soka la pasi nyingi maarufu kule Hispania kama Tic-Tac, huku akifundisha timu kutoka nchini kwa Uholanzi, Hispania ikiwamo Real Mallorca pamoja na Uarabuni pia. Taarifa hiyo inaeleza Pablo amemtaka Arno kwa ajili ya kushauri na kushirikiana katika masuala ya kiufundi kwa timu ya wakubwa pamoja na kuwekeza nguvu Simba Queens na ile ya vijana ili kuanzisha wachezaji kuzalisha pia wachezaji bora watakaopata nafasi katika timu ya wakubwa au kuuzwa. Imeelezwa mabosi wa Simba baada ya kukubaliana na ombi hilo la kumleta Arno, lakini waliamua kwanza kuzungumza naye ikiwamo kumtumia majukumu atakayotakiwa kuyafanya akija nchini na kukubaliana maslahi watakayomlipa. Japo haijawekwa wazi walipofikia, lakini kama Arno atakubali na majukumu hayo, atakubaliana na majukumu hayo pamoja na maslahi atakayopata Simba, atawasili nchini muda wote kuanzia leo ili kusaini mkataba kabla ya kuanza kazi Machi mosi mwaka 2022. Sio? Sasa kocha huyo aliwahi kuinoa timu ya Ajax Amsterdam na Al Arabi Sport Club ya Qatar na kufanya kazi na kituo cha kimataifa cha kukuza soka cha Aspire Academy na ana leseni za AFC Pro na UEFA leseni A, akifanya kazi kama kocha na mkurugenzi wa ufundi wa baadhi ya timu barani Ulaya na Asia. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alipoulizwa kuzungumza kuhusu jambo hilo, alisema uongozi upo tayari kuwapatia kila wanachokihitaji benchi la ufundi ili kuhakikisha wanafanya vizuri na kufikia malengo ya klabu. Kocha Pablo kwa ajili ya mchezo huo ameanza maandalizi mapema ya kuwasoma Morocco hata kabla ya kuwafuata, lengo ili kujua ubora na udhaifu wake, akimtumia zaidi Clatous Chama aliyesafiri naye licha ya kwamba hawezi kutumika katika michuano ya CAF sababu alishacheza msimu huu akiwa na Berkane. Bwana, mimi nitamatishe hapo, sina la ziada. Nitakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine.